Basi hapa nisikucheleweshe. Ngoja mimi niondoke.
Mm.
Sasa na kazi nyingi nyumbani.
Haya bwana.
Sasa nini, mbona ushaanza kinyonge?
Hamna, mimi nakusikiliza wewe.
Mimi naenda bwana, na kazi nyingi, kwa hiyo nikimaliza baadaye nitakucheki.
Kweli?
Kweli?
Ah, sawa.
Kona ni agaje. Tena.
Mm.
Bye. Oh, ona tena.
Mm.
Bye baby.
Oya, njoo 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 njoo. Yule nani yako?
Yule mtu wangu.
Yaani ndio nataka nijue, yani wewe mtu wako kivipi?
Sasa mtu wangu kivipi? Kwani wewe mwanaume anakuwa na mwanamke kivipi?
Mtu wako yani wewe elezea kifasaha mtu akuelewe kwamba mtu wako wewe mtu wako kivipi? Kwani mimi sina kuuliza?
Mpenzi wangu, mpenzi wangu, msingizi wangu, my signori signorita.
Au vipi?
Eh, fresh bana.
Hebu njoo basi hapa. Ujue bwana, nyie watu wafupi mnakuwaga wakorofi. Na hizo ndevu usijione mkubwa, nakwambia kabisa. Yaani usijione mkubwa. Alafu kwanza unijui mimi nani, unijui mimi nakaa wapi, wala harakati zangu usijui. Na kukuta hapa kwenye vichochoro nakuuliza yule nani, unanijibu unavyojua wewe.
Sasa ndo hapa mimi mwenyewe subiri basi kwanza.
Yule nani nakuuliza kwa mara nyingi.
Nimekwambia yule mtu wangu, mpenzi wangu mimi, na wewe unaniuliza kama nani? Wewe unaniuliza kama nani?
Na mimi nakuuliza sasa kama mpenzi wake yule, mimi ndo mpenzi wake sasa. Yule mimi mke wangu kindaki ndaki. Alafu unalopoka teti mimi yule pale mpenzi wangu, nisikilize bwana, mimi sipendagi dharau. Sipendagi dharau kabisa. Alafu mimi yule namjua kuanzia A mpaka Z. Sawa bwana, kuanzia nanili primary, secondary mpaka high school, yule pale mimi namjua. Sijui unanielewa? Anaitwa D. Kwa hiyo unapokukuta hapa umekaa naye mwenyewe unajivinjari, unamwekea makopa kopa hapa mwenyewe, sijui unajikuta nani Alejandro. Mimi sifagilii hizo pigo, nakwambia kabisa. Na siogopi kukufanya chochote hapa
Mm.
Nye, wewe, wewe,
ulipo. Yaani siogopi.
Yaani kumbe yule.
wewe.
Mimi namwambia.
Nye, wewe, wewe, wewe.
Mimi namwambia.
Makelele majumbani kwa watu nini?
Yaani huyu blaza,
Ngoja kwanza, mbona kelele majumbani kwa watu?
Yule mimi
Wewe, mimi naongea sasa hapa, mbona piga kelele majumbani kwa watu?
naomba nisikilize mimi blaza.
Shida nini? Nye mabondia.
Hapana.
Nye mabondia.
Mimi sio mabwana.
kama anataka ngumi tunazipiga tu.
Tulia basi kwanza, subiri basi kwanza. Tuelewane, tuelewane.
Puta.
Sio watoto wa kiume tunaelewana.
Puta.
Mimi sipo kiugomvi blaza. Naomba unisikilize kidogo tu.
Nilipie ng'ombe wangu. Huyu hayawezi. Nilipie ng'ombe wangu.
Haya namba kwenye ugomvi.
Ndio nikaa namwambia huyu mimi nampiga muda wowote.
Nisikilize basi.
Mimi
Piga. Kelele
Nisikilize basi.
nampiga muda wowote.
acha, piga ngumi. Kama piga ngumi.
Demu ni wa nampiga huku na mchamba.
Nisikilize basi. Umesikia bro? Umesikia bro?
Hem, tulia hapo, hebu acha mambo ya kipumbavu hapa.
Nampiga huku na mchamba.
Hem, tulia.
Sasa bwana tunavunjana heshima rafiki yangu ndo nini sasa?
Wewe ungekuwa na heshima ungeenda gesti, ungekuwa na heshima ungeenda baa, sio kwenye ukuta za watu. Sawa sawa?
Yaani
Wewe ungekuwa na heshima ungetafuta sehemu nzuri ya kufanya heshima yako, sio kwenye ukuta za watu. Alafu wewe kama ungekuwa na uwezo wa ugomvi ungeenda kwenye ulingo. Hata mambo ya kishenzi hapa kwenye maeneo ya watu mnapiga piga makelele.
Sikia bla.
Shida nini?
Wewe mtu mzima. Yule pale ni mwanamke ujue.
sikia.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Aliyekuwa naye huyu hapa huyu bwana huyu.
Yuko wapi? Wewe ulikuwa na sasa kumbe mnamjadili mtu hayupo.
Ameshaondoka. Sasa huyu ndo huyu amenikuta naye. Baada ya kunikuta naye ananiuliza yule nani yako, nikamwambia yule mimi mpenzi wangu. Na yeye ananiambia na yeye mpenzi wake.
Stop. Wewe ulimwacha nyumbani wewe mwanamke wako? Ulimwacha wapi?
Yaani yule pale mimi katoka.
Nimekuuliza swali, umemwacha nyumbani?
Gani ajabu.
Alitoka kwangu bwana.
Kumbe wakai kwako.
Kai naye.
We chizi nini wewe? Wewe mtoto wa kiume sasa wewe. Unatunisha ndevu kabisa, unapiga kelele kwa mwanamke ambaye ukai naye kwako. Hujaoa.
Lakini sasa mimi si ndo mpenzi wake sasa mimi si ndo.
Swala la wewe kuwa mpenzi wake, kutokuwa mpenzi wake, hilo jukumu analo mwanamke husika. Yeye ndo ana uwezo wa kuwa na wanaume anaowataka na anayejua nani anaenda kumuoa. Wewe mwenda azimu nini wewe? Wewe umemuumba wewe huyo? Mpaka unakaa unapiga kelele kabisa eti mwanamke wangu, mwanamke wangu, umemuumba wewe? Wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume. Wanaume wanatakiwa wakae waongee. Wewe umemuoa wewe mwanamke?
Mimi sijamuoa.
Umemtolea barua? Wazazi wanakufahamu?
Sijamtolea barua. Wazazi wake hawanifahamu.
Wewe umeoa? Umetoa barua? Wazazi wako wanakufahamu? Au unalalamika kitu gani wewe sasa hapa?
Kwetu anamjua.
Wewe kwenu wanamjua kwa sababu ya upunguani wako wa akili.
Brother.
Sijui unanielewa. Mwanamke ambaye unatakiwa utoe maneno ya kashfa, mwanamke ambaye unatakiwa utoe kelele ugombane na mtu ni mwanamke uliyemuoa.
Mwanangu, yani mwanangu ndo nataka kugombana kisa mwanamke.
Kama hujamuoa, huwezi jua yeye yuko kwenye searching mwanaume gani wa kuishi naye, utakiwi kumpangia. Mwanamke ambaye unatakiwa upige kelele, umeenda umetoa barua, sijui mshenga ameenda, mambo yote yamefanyika, ndio unatakiwa ulete complain. Wewe unakuja kuleta complain za kipumbavu pumbavu hapa. Nyinyi watoto wa kiume mnatakiwa mkae mnayajenga, mnakubaliana vipi? Bwana, inawezekana tu wewe ukaishi naye na huyu akaishi naye, akipata mwanaume wa kuoa mnaachana naye. Wewe ndo wazimu wakubwa nyinyi, sitaki kelele. Nimepumzika, sitaki kelele.
Haina noma brother. Samahani sana. Samahani sana brother. Sasa ndugu yangu, tunakubaliana vipi kwanza?
Wewe kwanza unapajua kwa wewe?
Ah, mimi kiukweli kwao mimi sipajui. Yaani toka nilivyokuwa naye kwao mimi sipajui.
Unapajua.
Sijui kama wewe kwao unapajua.
Kwa hiyo umekutana na juu juu tu.
Mimi yule juu juu tu.
Sawa basi sawa. Hapa kwa kuwa tushakuwa kitu kimoja, afu hawezi akatuchezea sisi akili. Hemu wewe twende kwao.
Kweli eh? Ah, wewe kwao unapajua?
Mimi napajua vizuri, twende kwao.
Basi sawa, tuendelee.
Naenda kumchomoa, twende. Pita huku.
Asante. Na uzuri unachangia.
Kweli ulienda sauni. Unajua usingeenda sauni ningekumind.
Sasa mimi nitakwambia nataka kwenda saluni afu nisiende saluni kweli.
Ah, mkawinyi mkindo.
Sema kucha zangu nataka nitengeneze mwenyewe.
Ah, hizi nitakutengeneza, hizi nitakutengeneza. Fresh kabisa, nitakupaka rangi vizuri.
Ndio maana ujivunia kuwa na mwanamume mwenye vipaji vingi kama wewe.
Tena hata msiku wenyewe ningejua kama ndo huwa nikutengeneza mwenyewe.
Ila una matatizo.
Hamna, unajua ukiwa na mpenzi wako inatakiwa uhakikishe unampetipeti kila huduma unampa na nini, anakaa katika mfumo fresh, you know. Oya. Oya. Vipi hapo?
Ah, tukuulize wewe vipi hapa?
Alafu wewe dogo usinijibu dharau, unasimama kama mgambo wakati mimi niko na mpenzi wangu.
Acha ujinga wewe.
Yeah. Wewe unaniambia nini wewe?
Wewe vipi bwana wewe?
Upo na mpenzi wako vipi? Mpenzi wako yupi? Eh?
Nyinyi mnataka kusemaje?
Uona? Ah, wewe mwenyewe unasemaje? Si wenyewe tunakusikiliza wewe unavyotaka wewe.
Mimi poa, chochote unachotaka mimi fresh tu. Eh. Mimi nataka sipendi dharau nikiwa na mpenzi wangu. Chochote unachotaka sawa. Eh.
Ah.
Ah, sikia. Naomba uniachie. Naomba uniachie kabisa, usinishike.
Sikiliza bwana wewe bwana Kidali.
Nini?
Huyu mwenyewe huyu mpenzi wangu kama alivyokuwa mpenzi wako wewe. Sawa bwana? Kwa hiyo usianze kutunisha misuli hapa ukataka ugomvi. Mimi mwenyewe mpenzi wangu vile vile ninavyokuambia.
Alafu wewe dogo hapa mtaani unajua. Usiniletee ununda na kufanya chochote. Yaani naweza nikakupiga hata na shoka. Bwege, wewe unaniambia nini?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza bwana. Hapa hatujaja kugombana. Sawa? Hatujaja kugombana na wewe.
Umekuja kufanya nini sasa?
Nisikilize mimi mwenyewe kama mimi unaniona mimi? Huyu mpenzi wangu ujue.
Alafu mimi mwenyewe namuhudumia sana huyu kama ulikuwa hujui.
Hizi
Namuhudumia kweli kweli. Nini unataka usemaje?
nampa hela aenda sauni kupendeza, amekuja kuleta masuala ya kidwanzi.
Saluni ipi? Saluni ipi? Hela ipi ulompa wewe?
Sasa kapendeza hela kaokota wewe? Hela kaokota?
Hebu nisikilize bwana. Nisikilize bwana nani wewe. Mimi hapa kama alivyosema huyu, sisi hapa hatujaja kwa ugomvi. Sawa bwana?
Sio mjija kwa ugomvi, kama mjakuja kwa ugomvi mmekuja kwa nini? Mimi sijaelewa.
Ah, si tumekuja kueleweshana na hapa
Sasa mngekuja kueleweshana, mngenifuata, mngeniita pembeni. Mnafika hapo mnasimama pembeni kama sungusungu, inakuwaje?
hii imekuwa surprise. Si wenyewe wewe tulikuwa tutarajii kama tutakukuta. Huyu hapa unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Kevo.
Mimi naitwa bwana J Smart wa Kusmata, mimi ni mpenzi wake huyu.
Na mimi ni mpenzi wake huyu.
Umeona bwana? Kwa hiyo sisi hapa wote ni wapenzi na wewe tumekukuta mwenzetu sawa.
Wewe unajua? Niambie unajua?
Anatujua.
Wewe kama mwanaume mwenzetu tunaomba tuongee.
Tunaomba tuongee kitu kimoja. Umeona bwana, tuzungumze tu.
Tuzungumze. Wewe hapo tumwambie tu tuzungumze kidogo tu haraka haraka ili swala likae vizuri.
Kwa sababu sisi kwa sababu sisi hapa sawa.
Ah, usinishike. Kama unataka tuzungumze tunazungumza, mpaka unishike. Shobo za nini? Eh, niambie.
Hapa. Sisi unavyotuona hapa tusha seto, tushakubaliana. Na hapa tulikuwa tu tunaenda kumpa ratiba ubidada. Kwa hiyo kama tumekuona na wewe upo, ni bora tukaungana. Umeona? Kwani kuna mwingine?
Sisi wenyewe tu hapa.
Ni sisi tu.
Ah, sikieni mnavyoongea na mimi, msiongee na mpenzi wangu.
Sawa. Kwa hapa tukubaliane.
Mnazungumza na mimi, mnaita pembeni.
Sisi wenyewe huyu ni mpenzi wetu.
Yaani huyu naye.
Tunakwambiaje hapa tukubaliane.
Kama wewe unaweza ukawa mme mkubwa, mimi nikawa mme wa katikati, huyu akawa mme mdogo.
Ehe. Kati mimi mdogo.
Umeona bwana?
Yaani sisi wote akawa waume zake.
Ili wewe unapokuwa unaona huyu kama hayupo, unanicheki mimi, anaweza akawa yupo kwangu, akawa yupo kwa huyu.
Of course.
Na wewe utakapoona hayupo, unamcheki mmoja wetu hapa.
Yeah. Ehe.
Umeona bwana? Na kuhusu kuhudumia, mbona mimi mwenyewe na uaga najitoa sana.
Kwa hiyo unataka kusema huyu hapa nyinyi wote mmekula.
Yaani huyo mimi mpenzi wangu, mimi huyu hapa mpenzi wangu.
Umeona jana? Jana huyu mimi nilikuwa naye. Nimepeleka saluni huyu hapa, kaenda kabana hivyo vinanili vyake, nikalala naye mpaka asubuhi. Asubuhi katoka hapa katika harakati zake, ndo baadaye nakuja namkuta na huyu bwana. Nimewafumania na huyu bwana. Umeona bwana? Naye kumuuliza ndo akaniambia yeye mwenyewe mpenzi wake. Umeona bwana? Kwa hiyo isiwe kesi. Mimi mbona nimempeleka kwa dada yangu kabisa.
Sisi watoto wa kiume, yaani sisi watoto wa kiume hatutakiwi kugombana. Kwa hata huyo mimi alivyonielekeza nikamwambia basi kama kuna uwezekano sisi wote tuwe kitu kimoja, ndio tulikuwa tunamfuata kwao. Bahati nzuri au mbaya tumekukuta naye wewe. Kwa hiyo na wewe utakuwa watatu. Sisi tuwe kitu kimoja. Hiyo imeisha hiyo.
Basi kama mchezo ndio uko hivyo, sio?
Huku kuliko kugombana au nini.
Hapa yani haitakiwi tugombane, sawa eh?
Ndio.
Kama ndio hivyo unaweza ukagombana ukapasuana, kumbe mwisho wa siku mwanamke mwenyewe chula tu. Sawa eh? Kwa hiyo kama tumekubaliana hivyo hivyo basi sawa, kwa sababu wanaume sisi kuna mambo mengi ya kuweza kupambana, tusipambanie wanawake, si ndio?
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo hapa kama vipi tubadilishane mawasiliano wote.
Au vipi? Wewe
Yes,
Tungebadilishana tu
badilisha.
kwamba unaweza kukuta siku nikaja
namba kwa sababu
Wewe blaza muandikie wewe, mimi nitakuandikia ya kwangu.
nikamtafuta.
Mimi hapa
andika hapo.
Unaweza kukuta siku akawa kwako, alafu mimi nikaanza kuhangaika sijui ni na nini, sijui
simu sina.
Hapo unaanza kuwa na wasiwasi na nini hivyo hivyo.
iko wapi. Mimi naitwa Musa, sasa hivi Musa.
Musa, basi mimi nitakuja hapo je.
Anko Musa. Au sio?
Mimi nitakuja hapo.
Nicheke hapa, tumie message kama vipi hapo safi.
Mimi hapa namba yangu hii hapa.
Basi safi. Hapa.
Hasa wewe ungetangulia sijui nyumbani, wewe angetangulia tu nyumbani.
Wewe nenda tutakusoma.
Basi sawa ndugu yangu, shukrani.
Wewe unaondoka kabisa.
Yule umesema anaitwa nani yule?
Nani hivi?
Kevo, Kevo.
Kevo.
Poa, nachukua namba yako huko.
Kevo, mimi nitakucheki hapo.
Hayo noma, utanitumia. Utanitumia.
Mbona mimi sielewi?
Sasa basi sasa haina noma, mimi ngoja niingie zangu mtaani huko.
Yani nimesikia mimi bwana huyu jana nilikuwa naye. Unaona bwana, nimeshinda naye siku nzima. Kwa hiyo yani bora sasa hivi wewe ungekaa kaa naye kwanza kidogo.
Ah, nimalize naye siku au sio?
Mjibali, malizana naye, malizana naye.
Basi haina noma, haina noma, poa.
Sasa mpenzi, tutaonana basi.
Haina noma.
Weje.
Poa basi Musa.
Ah, poa mwanangu, haina noma. Poa, nitumie na ya mshikaji bwana, usisahau.
Poa.
Ah, poa. Sasa tudo wawe ndani.
Ngoja tumeende nyumbani.
Nyumbani ukafuata nini tena? Tuzote tukae ndani bwana, hebu acha.
Ameenda nyumbani bwana baadaye.
Di, poa. Sema nitakucheki kwenye simu basi.